Na Watanzania wanaotumia mabenki kuhifadhia fedha zao wamehimizwa kutoishia kuweka akiba pekee, bali watumie sehemu ya fedha hizo kununua hisa na hivyo kujiongezea akiba zaidi. Taarifa hii ya Victoria Robert inaeleza zaidi.
Wito huo umetolewa na wakurugenzi wa matawi mbalimbali ya benki ya CRDB wakati wakizungumza kwenye semina ya uhamasishaji uwekezaji kwa wanahisa wa benki hiyo kama sehemu ya maandalizi ya mkutano mkuu wa wanahisa wa CRDB unaotarajia kufanyika baadaye mwezi huu jijini Arusha.
Ambayo ina wafanyakazi wazuri walio mahiri wenye uwezo wa kutoa huduma kwa kutumia lugha nzuri ya kuwavuta, na zaidi sana wanaifuata benki ya CRDB kwa sababu pesa zao ziko salama.
CRDB ni benki inayomsikiliza mteja. Tunajitahidi sana kutoa huduma ya ushindani kwa wateja wetu. Tunajua mabenki yote hapa nchini wanatoa products za kufanana, lakini tunatofautiana kwenye ile huduma.
Na hisa wa CRDB, hii ni nafasi yao ya kuweza kuhudhuria mkutano na kufahamu maendeleo ya benki yao na kuishauri nini cha kufanya huko tunakoelekea.
Huo mkutano muhimu ambao utakuwa mwezi wa 5 tarehe 21. Lakini vile vile kuna wengine ambao watashindwa kuja, wanaweza pia wakawatuma wawakilishi wao ili waweze kuwawakilisha. Ni mambo mengi sana ambayo yatakwenda kuongelewa huko yakihusiana na benki yetu, maendeleo ya benki yetu. Kwa hiyo watakapochukua fursa hiyo ya kwenda kuhudhuria huo mkutano, wataweza kuyajua na kujua benki yao iko kwenye sehemu gani.
Mkutano huo wa wanahisa wa benki ya CRDB utakaofanyika tarehe 21 mwezi huu jijini Arusha utakwenda sambamba na maadhimisho ya mafanikio ya CRDB katika kipindi cha miaka 20 ya uwepo wake. Kutoka Dar es Salaam, Victoria Robert, Channel 10.